Hivi karibuni tuliona kupitia ukurasa wa Instagram wa BASATA Tanzania waliweza kuweka bayana posti kuonesha majina ya wasanii mbalimbali ambao waliweza kuchaguliwa kuingia kwenye Tanzania Music Award nominees, na kupitia ukurasa wao pia waliweza kuweka bayana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo si mwingine Daktari Pindi Chana, ambaye aliweza kutangaza kwamba tayari majina yashatolewa na nyimbo za wasanii na wasanii wenyewe ambao wanawania tuzo hizo washawekwa hadharani wa kujulikana. Sasa bana, tuliona baadhi ya wasanii wengi wao waliweza kutajwa wakubwa na wengine hawakutajwa, japo walifanya mambo makubwa tulivyoweza kumuona Mbosso naye aliweza kutoa boko kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kupitia Insta story yake aliweza kutoa baada ya kuona kwamba nyimbo zake hata ile EP yake haijaweza kuwekwa. Sasa bana, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Marioo aliweza kuweka vipengele ambavyo amekuwa nominated, yani ambavyo ameweza kuwekwa ili kuweza kushindania. Sasa cha kwanza kabisa alianza na Best Male Musician of the Year. Ameweza kuwekwa kwenye sehemu ambako wapo wanaume wanaowania tuzo bora ya msanii wa kiume wa mwaka, lakini kuna nyingine ni Best Male Bongo Flava Singer of the Year, kwamba ni msanii wa kiume mwimbaji wa Bongo Flava wa mwaka, lakini pia ameweza kumweka kwenye Best Bongo Flava Song of the Year, yani kwamba wimbo wake uwe ni wimbo bora Bongo Flava wa mwaka. Lakini pia kuna Best Album of the Year. Tunakumbuka aliweza kuachia album yake, sasa imeweza kuwekwa kwenye list na album hiyo inaitwa The Kid You Know. Lakini pia ameweza kuwekwa ni Best Collaboration Song of the Year na Best Music Video of the Year. Sasa ameweza kuziweka bayana album yake kama hivyo kwambia inaitwa The Kid You Know. Hiyo ndo album ambayo inawania, imewekwa kwenye tuzo hizo. Lakini wimbo bora ni video bora ya mwanamuziki wa mwaka, ameweza kuweka wimbo wake ni Dear X. Kwa Dear X video yake ndo imewekwa kuwania tuzo ya video bora ya mwaka. Lakini pia yeye kama yeye ameweza kuwekwa kama msanii anayewania tuzo ya msanii bora wa mwimbaji wa Bongo Flava wa mwaka. Lakini pia yeye ndo ameweza kuwekwa kama ni mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka Marioo. Lakini pia ameweza kuwekwa wimbo wake umeweza kuwekwa tena wa Dear X kama ni wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka. Hizo zote ni nominees amewekwa, lakini wimbo bora Bongo Flava wa mwaka ni Dear X kama naye alivyoweza kukuambia. Kwa hiyo kuna best collaboration, kuna hiyo ni best male musician of the year, best male Bongo Flava singer of the year, kuna best album of the year, best collaboration song of the year na best music video of the year. Bana, hivyo ndio vipengele ambavyo msanii Marioo ameweza kuwekwa kuwania tuzo hizo za Tanzania Music Award, na yeye kupitia ukurasa wake Instagram ameweza kuposti akionesha na akihimiza kwamba just vote, vote, vote for Marioo Tanzania. Unaweza kuona kwamba ni kwa jinsi gani ameweza ku appreciate ni vipengele takriban 6 ameweza kuwekwa kuwania kwenye tuzo hizo za Tanzania Music Award. Bana, hii ni Nish TV. Usisahau kusubscribe wa kwanza kupata habari hizi, bonyeza alama ya kengele.